Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu katika namna mbili. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu katika namna ya kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini pia Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu katika namna ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona. Kwa namna hii, vipo viumbe ambavyo macho ya kawaida yanaweza kuvitazama, lakini vipo viumbe ambavyo macho ya kawaida hayawezi kuvitazama. Miongoni mwa viumbe ambavyo macho ya kawaida hayawezi kuvitazama ni majini. Kwa mujibu wa baadhi ya imani, Mwenyezi Mungu amewaumba majini, na katika majini wapo majini wazuri na wapo majini wabaya. Katika video hii nitakwenda kukuambia aina za majini wabaya ambao muda wote wanatamani kuteketeza maisha ya mwanadamu. Kama na wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni majini mbalimbali ambao ni hatari kwa maisha ya mwanadamu, kwani majini hawa wanatamani kuteketeza maisha ya kila mwanadamu. Namba 1, jini anayeitwa Murafari. Huyu ni jini ambaye kazi yake kubwa ni kuzuia mafanikio ya mwanadamu. Ina maana chochote kinachohusiana na mafanikio ya elimu, kupata pesa na mafanikio yoyote ambayo yanaweza kubadili maisha ya mwanadamu, jini huyu huwa ana kawaida ya kuyazuia mafanikio, na mara nyingi wachawi wanapotumia nguvu zao kuzuia mafanikio ya watu wengine humtumia jini huyu. Namba 2, jini Latifu. Huyu ni jini ambaye analeta ufukara na mateso katika maisha ya mwanadamu. Jini huyu anapokuja katika maisha yako, utajikuta kila ukipata pesa matumizi yako yanakuwa ya hovyo, kwani washirikina wanapotaka kuyaharibu maisha yako watakutupia jini huyu, na mara nyingi unajikuta kila unapopata pesa haujui matumizi yako unayafanya vipi. Unaweza ukapata hata milioni asubuhi, lakini ndani ya siku mbili milioni inaisha, na unapokaa unatafakari pesa yote imeisha katika namna gani, unashindwa kubaini. Endapo hayo yanatokea kwenye maisha yako, ujue una jini latifu kwenye maisha yako. Namba 3 ni jini Jahari. Huyu ni jini anayetumiwa na washirikina kuiba mali za binadamu wengine na kuzuia ustawi wa biashara nyingine. Washirikina wanapotaka kuiba mali zako humtumia jini Jahari, na hapo utajikuta mali zako zinapotea pasipokuwa na sababu ya msingi ambayo ingepelekea upotevu wa mali zako. Lakini pia unaweza ukawa na biashara, unajaribu kupambana usiku na mchana kwa ajili ya kukuza biashara yako, lakini kadri unavyopambana kuikuza biashara yako ndivyo biashara yako inavyozidi kudhoofika. Mara nyingi jini huyu anapokuwa katika maisha yako hautaweza kufanikiwa. Namba 4, jini Hasinani. Jini Hasinani ni jini wa fujo, ulevi, pombe, bangi na dawa za kulevya. Mshirikina anapotaka kuyavuruga maisha yako, akikutupia jini huyu, utajikuta unakuwa mtu ambaye hauna utulivu katika maisha yako. Utajikuta ukiingia katika wimbi la ulevi wa pombe, lakini pia unaweza ukajikuta umeanza kutumia bangi na madawa ya kulevya, kwani jini huyu huleta ushawishi katika maisha ya mwanadamu katika kutumia vitu hivi, na hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu huanza kuharibika, kwani washirikina wanajua kabisa mwanadamu ili aweze kupata mafanikio kwenye maisha yake anahitaji utulivu, anahitaji kuwa mbali na ulevi, anahitaji asiyatumie madawa ya kulevya. Hivyo mtu akitaka kuyaharibu maisha yako humuamrisha jini huyu na kumtupia katika mwili wako, na hapo unajikuta kila kitu kimeharibika kwenye maisha yako. Namba 5, jini Jube. Huyu ni jini ambaye husababisha utasa katika maisha ya wanadamu. Mshirikina anapotaka kufanya usipate mtoto, hukutupia jini huyu, Na hapa mwanadamu hujikuta akienda hospitali na kufanyiwa vipimo vya kitabibu, halionekani tatizo lolote, lakini kila anapojaribu kutafuta mtoto linakuwa jambo ambalo haliwezekani kwenye maisha yake. Endapo utaona ishara hii kwenye maisha yako, inawezekana washirikina wameshakutupia jini jube kwenye maisha yako. Namba 6, jini Subiani. Huyu ni jini mbaya wa ajali. Anasababisha wanawake kutopata siku zao na kunyonya damu za akina mama siku zao. Na hapo wanawake waliotupiwa jini huyu hujikuta wakipata maumivu makali siku zao za hedhi. Lakini pia kama wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao wametupiwa jini huyu, utajikuta ajali hazikatiki katika maisha yako. Mara nyingi unakuwa mtu wa kupata ajali mara kwa mara. Endapo hilo linatokea kwenye maisha yako, tafakari mara mbili, inawezekana jini Subiani ametupiwa katika maisha yako. Namba 7, jini Sumil. Huyu ni jini mwingine ambaye ana kawaida ya kuangamiza mimba changa. Wapo baadhi ya wanawake kila wanapobeba ujauzito, ujauzito unaharibika. Wanapojaribu kwenda kufanya vipimo vya kitabibu, hakuna sababu zozote za kibaiolojia ambazo huonekana kama chanzo kinachopelekea mimba zao kuharibika, na jambo hili limekuwa likiwakabili baadhi ya wanawake kwa miaka nenda miaka rudi. Jini Sumil, huyu ni jini ambaye washirikina huamua kumtupia mwanamke ambaye hawataki awe na familia. Kama wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanapitia changamoto hii na wanapoenda katika vipimo vya kitabibu changamoto hii haionekani, inawezekana ukawa umetumiwa jini Sumil. Namba 8, Waidadat. Waidadat ni aina nyingine ya jini ambaye husababisha wanaume kuvaa hereni, kusuka nywele na kutoga masikio. Ni jini ambaye huwapa wanaume tabia za kike. Jini huyu anapotupiwa katika mwili wa mwanaume humfanya mwanaume aanze kutamani kuwa na tabia za kike, ikiwa ni pamoja na kuvaa mavazi ya kike, kusuka nywele, kutoga sikio na wengine huenda mbali na kutoga pua. Mara nyingi jini huyu anapotupiwa kwa mwanaume kuna mabadiliko ya ghafla ambayo mwanaume huyapata ndani yake. Huanza kupata hisia ni kama kwa nje ni mwanaume, lakini kwa ndani anatamani kuwa mwanamke. Kama na wewe ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanapata hisia hizo, inawezekana Waidadat jin ametupiwa ndani yako. Namba 9, Alibadiri. Huyu ni jini wa kifo. Akikupata, kifo hutokea wakati wowote. Asilimia kubwa ya watu wanaoweza kumwamrisha jini huyu wanapomtuma kwako, basi kazi yake huwa ni moja tu. Kazi yake ni kukutoa uhai. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walishakutana na watu ambao walikuwa wazima wa afya kabisa, lakini ghafla umauti ukawakuta, na hata matabibu walipojaribu kuchunguza ni nini chanzo cha umauti wao hawakupata jibu la kitabibu, inawezekana jini huyu aliondoa uhai wao. Namba 10, jini Anzura. Huyu ni jini mwenye tabia ya kuwazuia vijana wa kike kwa wa kiume kuolewa. Wapo baadhi ya watu ambao pamoja na kuwa wanatamani kuolewa, lakini ndoa imekuwa changamoto katika maisha yao. Hawaolewi si kwa sababu hawana sifa ambazo zingewafanya waolewe na watu wengine, lakini ni kwa sababu jini huyu yupo ndani yao. Washirikina wanapotaka kukuzuia kuolewa na watu wengine au kuoa watu wengine, basi watakutupia jini huyu, na kuanzia hapo kila unayekutana naye atakuwa anakwepa kuingia katika ndoa na wewe. Namba 11, Maimuna. Huyu ni jini mvurugaji wa ndoa. Akiingia katika ndoa huwa ana kawaida ya kuvuruga ndoa mpaka ndoa ivunjike. Namba 12, Makata. Huyu ni jini ambaye husababisha vifo mfululizo katika familia. Unaweza ukashangaa wiki hii amekufa mtu fulani ambaye ni mwanafamilia fulani. Wiki ijayo au siku kadhaa baadaye anakufa mtu mwingine kutokea katika familia hiyo hiyo. Mara nyingi familia yenu ikitumiwa jini Makata, anaweza kusababisha vifo vya wanafamilia mbalimbali ndani ya muda mfupi sana kwenye familia yenu. Namba 13, Fazil.
Huyu ni jini wa maandishi. Huwa analetwa kwa mtu fulani kwa kutumia barua. Ina maana jini huyu huwekwa kwenye maandishi na utakapoletewa barua ukisoma tu tayari jini huyu anaingia ndani yako. Namba 14, Suba. Huyu ni jini ambaye husababisha mtu kuwa na kiburi sana na kujiinua. Mara nyingi mwanadamu ambaye alikuwa na tabia ya kawaida anapoingiwa na jini huyu huanza kuwa na kiburi ambacho mwanzo hakuwa nacho, lakini pia huanza kuwa na tabia ya majigambo na kujiinua. Wakati mwingine unapoona tabia hizi kwa mtu fulani, ujue si yeye bali ni kile ambacho kipo ndani yake. Namba 15, Maulan. Huyu ni jini ambaye ana kawaida ya kuwafanya watu kuwa vichaa au ana tabia ya kuwafanya watu wawe wananuka muda wote. Ulishawahi kukutana na familia ambayo kila unapokutana na memba wa family anakuwa anatoa harufu mbaya, au wakati mwingine asilimia kubwa ya familia wanakuwa wanapata vichaa? Basi kama ni hivyo, ujue kuna uwezekano mkubwa jini huyu akawa alitupiwa katika familia hiyo. Ninatamani ningeendelea, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Kumbuka, hii ni sehemu ya kwanza, nitakuandalia sehemu inayofuata ili uweze kuwajua majini mbalimbali, na utakapomuona mtu ana ishara fulani ujue mtu huyo amebeba jini la aina fulani. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninakupenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Ninaomba nikutakie wakati mwema.